يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وقد فاز المتقون. يقول سبحانه وتعالى في محكمه الكتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيم. وقال سبحانه وتعالى: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. وقال: قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله. أما في الحديث عن أمير المؤمنين أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Baada ya kumhimidi Allah na kumtakia rahma Bwana Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rehma zake Allah na amani ziwe pamoja naye na ahli zake na sahaba wote. Ahbabu fillah, nimesimama mbele yenu ndugu zangu Waislamu, sio kwamba mimi ni mjuzi wa kuzungumza, bali katika yale ambaye ametuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an, kuntum khaira umma ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora mmetolewa kwa ajili ya watu. Kwa malengo gani? Kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Ndio leo ahbabu fillah, katika yale mazuri ambaye ametufahamisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma yuridu Allah bihi khairan yufaqihu fi din, yetu yule ambaye kwamba mtakia khairi humfahamisha dini. Katika yale machache ambayo kwamba Allah ametufahamisha ahbabu fillah, kwa maana tukachukua majukumu ya kuwafikishia ndugu zangu ahbabu fillah, masala ambaye naweza kumpatia mtu thawabu hata kama hujatekeleza katika matendo, maadamu umeweka nia na ikhlasi yako, na mbele ya kiyama Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ni mwenye kujaza khairi kutokamana na nia ambayo kwamba umeweka na makusudio yako, lakini haukujaliwa. Ndugu zangu Waislamu, ndio pale Allah subhanahu wa ta'ala katika dalili ya aya anasema wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Ile ikhlas, ndugu Waislamu, wala hawakuamrishwa ila wapate kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala kwa ikhlas na nia, waache kuwa kufungamana na ile zile ibada za sanamu, wapate kusimamisha ibada ya Allah ambaye ni sala, wayutu zaka, na kutoa zaka, wadhalika dinul qayyima, na hiyo ndio dini iliyo sawa. Katika masala ya zaka, ahbabu fillah, kuna wale ambao kwamba ndugu Waislamu tunasema wallahi mimi sina, lakini pamoja na hana, lakini anasema Allah subhanahu wa ta'ala angenikunjulia wallahi ningetoa zaidi kuliko namna anavyotoa yule bwana. Anaweka nia, wallahi Mwenyezi Mungu kwa ikhlas, lao kama Allah subhanahu wa ta'ala angenijalia kadha na kadha, basi ningetoa zaidi kuliko mtu fulani namna anavyotoa. Ile nia ambayo kwamba huyo mja Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka atakuja kuyapata yauma kiyama, namna tutakavyoambiwa katika hadithi ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Ndio pale Amiri al-Mu'minina, amiri ya waumini Abi Hafs, babake Hafsa, Umar bin Khattab anaelezea katika hadithi alisikia kwa Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hadithi hii nimeeleza kwa ufupi. Anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, alimsikia Mtume rehma na amani ziwe pamoja naye akisema, innamal a'malu binniyat, kila amal tegemea na nia, wa innama likulli imri'in ma nawa, na kila mmoja atakuwa mwenye kulipwa kutokamana na nia yake. Faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi yule ambaye kugura kwake ama kuhama kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake, fahijratuhu ila Allahi wa rasuli, basi ni kwa kama ili kuhama kwake ama kugura kwake ni kwa ajili ya Allah na mtume wake. Waman kanat hijratuhu lidunya, ama yule ambaye kugura kwake ama kuhama kwake ni kwa ajili ya dunia, au imraati yankihuha, ama mwanamke wa kutoka kumuoa, kutoka kuoa mwanamke, fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, basi kugura kwake ni kwa lile alilolihamia. Ndio pale tukazungumzia baadhi ya masahaba walogura kumfuata Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kule Madina. Kuna wale waliotolewa katika manyumba zao mbio, wametolewa wakawacha mali yao, wakawacha kila kitu, lakini wamemfuata Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio pale katika dalili ya aya taambiwa lilfuqarai almuhajirina alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allahi wa rasuli, walikuwa wanafuata zile fadla ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Kuna grupu ambayo kwamba wamehama vile vile Makka kwenda Madina kwa malengo ya Allah na Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikaeleza vile vile kuna mwanamke mmoja na anaitwa Ummu Qais. Yule mama ndugu Islam alikuwa Makka, lakini akagura vile vile kumfuata Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na bwana yule ndugu Waislamu akahama kwa ajili ya Ummu Qais, hakufuata, hakuenda kwa ajili ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika maelezo ya ambaye ya hadithi tuliyozungumzia hii ya Amir al-Mu'minina Abi Hafs Umar bin Khattab. Angalia, yuta bil abdi yawm al-qiyama, siku ya Kiyama mja ataletwa, kuna mja mmoja ataletwa, fayuta kitabahu biyaminihi, atapewa kitabu chake katika mkono wa kulia. Fayara fihi alhajj, katika kitabu chake ataona kuna haji, wal umrata, na vile vile kuna umra, wal jihad, na kuna jihad, wa zaka, na vile vile wa zaka, wa sadaqa, na vile vile amali ya sadaqa. Fayaqulu al-abdu fi nafsihi, yule mja atakuwa mwenye kuzungumzia katika nafsi yake, ma amiltu min hadha shay, mimi sijafanya chochote katika hizi, walaysa hadha kitabi, na hiki kitabu sio changu. Fayaqulu Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumweleza yule mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iqra, soma, fa innahu kitabuka, kwani hicho kitabu ni kitabu chako. Ishta dahran, umeishi katika miaka nyingi, wa anta taqulu, na ilhali ulikuwa ukisema, lau kana li malun, lau kama ningekuwa na mali, la hajajtu, ningeenda hija. Walau kana li malun la jahadtu, lau kama ningekuwa na mali ningenunua silaha niende nipigane kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa araftu min niyatika, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ashajua katika nia huyo mja annaka sadiqun, nia yake ni ukweli. Ndugu zangu Waislamu, fa ataituka thawaba dhalika kullihi, ndo pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjaza hizo thawabu zote ya hija na sadaka na zaka na jihad, ndugu zangu Waislamu, mpaka yule mja wa Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kushtuka. Ahbabu fillah, ile nia ambayo kwamba tuambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, La yanalu Allah luhumuha, haimfikii Mwenyezi Mungu zile nyama ambayo twazichinja, wala dima, wala zile damu ambayo kwamba twazimwaga, walakin yanaluhu taqwa, yanayomfikia Allah subhanahu wa ta'ala ni ile taqwa. Unachinja kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nani? Anasema natoa sadaka kwa ajili ya Allah. Wachinja ndugu zangu Waislamu, na ile nia na ikhlas ambayo kwamba mja huyu ameweka, basi ataipata yaum alqiyama. Anasema Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha iltaqa almuslimani bisayfihima falqatil walmaqtul fi an-nar. Idha iltaqa almuslimani bisayfihima falqatil walmaqtul fi an-nar. Anaeleza Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watakapozozana Waislamu hawa wawili, mmoja akakimbia akaleta panga yake, mwingine akaleta panga, wakaanza kupigana kuchapana wenyewe kwa wenyewe. Falqatil walmaqtul fi an-nar, yule mwenye kuua na yule mwenye kuuawa wote wataingia katika moto wa Jahannam. Masahaba Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutokamana na hali ile wakashangaa, wakamuuliza, ya Rasulullah, hadha alqatil, huyu ameua, anafaa kuingia katika moto. Fama balu almaqtul, takuwaje kwa huyu ambaye kwamba ameuawa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaeleza, innahu kana harisan ala qatli sahibihi, alikuwa na nia na makusudio ya kuua ndugu yake, lakini kutokamana na tekniki na ilmu ambayo kwamba na ujuzi wake akatanguliwa yeye akamalizwa. Bimaana alqatil walmaqtul fi nar, alikuwa na nia mbaya kumuua ndugu yake, lakini kwa sababu ya ujanja ya hapa na pale, basi wakamtangulia katika akili. Sasa ndio pale Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alqatil walmaqtul fi nar, yule mwenye kuuawa na mwenye kuua wote wataingia katika moto wa Jahannam. Ndio pale katika hadithi ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam sema inna Allah la yanzuru ila, Mwenyezi Mungu angalii sura zetu wala haangalii mwili zetu, walakinna Allah yanzuru ila qulubikum. Allah subhanahu wa ta'ala anatizama nyoyo zetu. Wewe waswali, unakuja msikitini, pengine mathalan kwa mifano mtu anaswali, hata ni swali hapa Jamia ama ni swali hapa Kibosi, na pengine kule kuswali kwake alikuwa na nia ya kutaka kuoa binti fulani, na mzee wa huo binti aswali msikitini hapa kila siku. Sasa anajipeleka pale ili mzee yule apate kumoa. Kijana huyu swali hii anaswali, mashallah, huyu akikosa basi nitapeana binti wangu. Lakini pengine nia yake ni nia ya yule, sio kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuelewana ahbabu fillah. Ndio pale Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anasema inna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala hatizami sura zetu wala hatizami mwili zetu. Allah subhanahu wa ta'ala anatizama nyoyo zetu. Leo unaweza kupata mtu pengine kuna kitu fulani imemfinya, sema bana, mimi nataka niende Jamia, nitakutana na jamaa mwingine aliniahidi kitu fulani, wacha niende niswali kule nikutane na yeye. Kwa kwenda kwake Jamia sio kwa malengo ya kwenda kuswali dhuhuri ama asri, malengo yake kwenda kukutana na mtu fulani amalize haja yake. Ile ukitoka tawakkal ala Allah la hawla wala quwwata illa billah, ukitawakkal kwa Allah, sema mimi nitawakkal kwa Allah, acha nitembee. Kutembea kwako ndio huenda riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala akakukunjulia. Kwa ndugu zangu Waislamu, anasema kuna mabana watatu katika yale matembezi yao. Ni kisa ambayo kwamba katika kitabu cha Riyadhus Salihin, kutembea mara ghafla, kuna mbunga, pepo mkali imekuja, watu wanakimbia huku na huku. Wao walikimbia sehemu za mlima kwenda milimani pale, ndugu Waislamu, kujificha katika kutokamana ile mbunga mkubwa ule.
Ahbabu fillah, ule upepo mzito ukabeba mlima ukawafunika, baadhi ya mawe fulani ikawafunika. Vijana hawa watatu wako ndani pale, ahbabu fillah, na hakuna kutoka. Kuna mwana kidogo ambaye kwamba inaingiza mwangaza. Sasa kila mmoja anaanza kusema hapa hatuwezi kuokoka, hatuwezi kutoka, ila kila mmoja amlilie Mola wake, amwombee Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ikhlas, kwa amali ambaye amefanya kwa ikhlas na nia safi. Ndio hata wakisema kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi pale Allah Subhanahu wa Ta'ala ataleta nusra. Mmoja akasema yeye alikuwa ni tajiri, aliajiri watu mashallah, aliajiri watu wengi, alikuwa na mifugo, ameajiri watu. Kuna mmoja katika wale waajiri wake akawa mwenye kupata safari ghafla, akamwomba ruhusa kabla hajalipwa mshahara yake. Akaenda yule bana, ndugu zangu Waislamu, kusafiri kwake amekaa muda mrefu, mpaka yule bwana, ndugu Waislamu, akaja akafilisika, akabaki na yule mshahara yule bana, akaiweka kama amana. Akaona hii kuliko kukaa hapa ni heri ninunue kondoo ama mbuzi afugefuge kwa kungoja yule bana mwenye hii amana. Basi yule bana akachukua ile mihela akanunua mbuzi, kaweka mbuzi kadhaa, akanunua kondoo, akanunua ng'ombe, yani mifugo yake imekuwa nyingi. Ghafla yule bana akaja, ndugu zangu Waislamu, akamwambia fulani, wanikumbuka nilikuwa nafanya kazi na wewe hapa, lakini nitoka mwaka fulani na huku nilipa miezi kadhaa mshahara yangu. Basi alipotoka nje akamwambia, unaona hizi mifugo ambayo kwamba iko hapa kwenye compound yote, basi hiyo ndio mshahara yako. Yule bwana akamwambia, usinifanyie istihza, usinifanyie mzaha. Akamwambia hiyo ni mali yako. Kwenda ndugu zangu Waislamu, akaangalia akaona kuna kondoo, kuna mbuzi, kuna nini, akaambiwa hii ni yako yote. Basi yule bwana alibeba zote, wala hakumwachia hata kidogo, ndo hata mmoja. Basi yule bwana amesema, ya Allah, ikiwa kama nimefanya haya kwa kutaka ridhaa yako, ewe Mwenyezi Mungu, tuondolee hii misukosuko ambayo kwamba tuko ndani yake. Mara kwa kudra ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ile jiwe ndugu zangu Waislamu ikasongeka kidogo, ndugu zangu Waislamu, mwangaza inaonekana mkubwa, lakini hawezi kuondoka, ndugu zangu Waislamu. Mwingine akasema, kwa sababu muda uturuhusu, alikuwa na wazee wake, bimaana baba na mama, na ana familia, na yeye ndugu Waislamu, kazi yake alikuwa akitoka anaenda msituni, anakata kuni, anaenda kuuza, ananunua chakula ya wazazi wake na ananunua chakula ya familia yake. Basi alipotoka wakati wa jioni, wakati mmoja kwenda pale msituni, ndugu Waislamu, akawa ni mwenye kulala, kapitwa na usingizi mpaka muda ukapita, kwenda kuzinduka, akatoka haraka haraka yule mja akakusanya zile kuni zake akapeleka sokoni, muda umepita. Mashallah, alhamdulillah, akanunua maziwa, akanunua vyakula, akaenda kwenda kwanza kwa mzazi wake, akakuta mlango umefungwa. Akasimama kwenye mlango, hadithi elekeza kwamba kuna mtoto wake anakuja anamlilia, anamlilia na njaa, anataka maziwa, anamvuta. Lakini yule baba alikuwa amengoja wazazi wake waamke apate kuwapatia chakula yao. Ndugu zangu Waislamu, mama alipoamka asubuhi na mubakira kufungua mlango, akamkuta mtoto wake, akamuuliza, mbona umekuja mapema? Yule mtoto akasema kwamba mama yangu jana nilikuwa ameeleza kwamba nilichelewa hivi na hivi na hivi na sikutaka kuamsha. Yule mama, ndugu zangu Waislamu, akafurahi na mtoto wake, akachukua ile chakula chake, maziwa yake, akampikia mumewe. Akasema, ya Rabbi, ikiwa nimefanya haya kwa ajili ya kutaka ridhaa yako, tuondoe katika shida hii, katika balaa hii. Basi akatoka, ndugu zangu Waislamu. Kwa kuwa mtu mturuhusu, ndugu zangu Waislamu, mtu akaja akazungumza Na kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu alikuwa na binti fulani. Yule binti alikuwa anamvutia sana, kila kimuona anasema huyu namtamani, huyu namtaka, huyu namtaka. Kila kijaribu, ndugu Waislamu, ni kisa kirefu, lakini kwa sababu ya muda, yule binti, ndugu Waislamu, kuna wakati janga imeingia, hakuna pesa, kiangazi. Kasema yule bana na miele, wacha nini nimwombe anisaidie ili akuja kidhi haja ya wazazi wake. Kwenda, ndugu Waislamu, kwenda kuomba yule kijana, yule kijana akasema hapa ndio opportunity amepata, hiyo ni chance, akitupa hatopata tena. Ndugu zangu Waislamu, yule kijana akamchukua akamwambia, bana, nimekutamani kwa muda mrefu na unataka pesa zangu, basi mimi nataka tumalizane, kisha ndo namkidhia haja yake. Basi yule binti kwa sababu ya kutaka kuridhisha wale wazazi wake, ndugu zangu Waislamu, lakini amekubali kishingo upande. Alipokuwa anajitayarisha yule kijana kutaka kwenda kumguza, akasikia ittaqillah. Mchana akasema ittaqillah, muogope Allah. Yule kijana akatoka pale kusikia ittaqillah, akamwacha yule binti na akampatia mihela, akamwambia nisamehe, akamwambia chukua, akaenda na pesa. Ndugu zangu Waislamu, enda usaidie wazazi wako. Yule kijana akasema, ya Rabbi, ya Allah, ikiwa nimefanya haya kwa kutaka ridhaa yako ya Allah, tuondoe katika hii balaa ya Allah. Kisha mawe katoka, ndugu Waislamu, wakawa ni kutoka. Innamal a'malu binniyat, ndugu zangu Waislamu. Kwa haya machache Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu lana wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'na wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha al-azim li wa lakum wastaghfiru anni wa ankum jami'il mu'minina wal muslimina ajma'in fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa tawwabur rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa la sharika.